Kwa majina naitwa Idi Toa Muhamedi. Ni asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Idi Toa Muhamedi, ni mwenyekiti wa Wazee Kempu. Kijiwe hichi rasmi kimeanzishwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023. Lengo kubwa kwenye kijiwe hichi ni kwa ajili ya wazee kutafuta sehemu ya kupumzikia. Tulianza na mchezo wa bao, tukakaa na mchezo wa bao tunacheza mpaka hii leo tunacheza bao, lakini kwa kuwa ni mwezi mtukufu bao tumelifungia ndani. Baada ya kuwa tumekaa tumekusanyika, tukaanzisha utaratibu. Utaratibu wa kwanza tulioanza nao ni utaratibu wa kuzikana na utaratibu wa kuuguzana. Tukawa sisi wazee ikabidi sisi tuuguzane na tuzikane. Kwa hiyo tukaanza utaratibu huo wa kuuguzana na kuzikana, tukaona utaratibu wetu unakwenda vizuri, tukaanza utaratibu mwingine kuanzisha kibubu cha msikiti yetu hapa mtaa wa Kichangani na mtaa wa Tumaini. Tuna msikiti zaidi ya misikiti 10. Tukawa sisi wazee tumekaa hapa, ikabidi tutoe sadaka. Tuna kibubu chetu chiwapo hicho kwa ajili ya msikiti. Hebu japo kitungo cha kibubu hapo akione. Tuna kibubu chetu hicho kwa ajili ya msikiti.
Sasa ukivuta umeweka pale
Lete hapa hicho kibubu, lete hapa, lete hapa. Ehe, hichi kibubu tumekiandika sadaka za misikiti kuchangia ruku, sadaka za misikiti kuchangia ruku pamoja na maji. Na hichi kibubu hichi hakina kufuli, kufuli yake ni msumeno. Kwa hiyo kinakatwa mbele za watu, na hapa vilipo humu ndani hela zimo, kinakatwa na msumeno, kinakatwa, zinatolewa hela hapa kwenye jamvi, zinahesabiwa. Anaitwa imamu, anaitwa imamu. Imamu akishakufika hapa, tunamnunulia umeme, anatupa namba za mita za ruku, tunamnunulia umeme na kilichobakia tunaacha kwa ajili ya usafi wa msikitini. Kwa hiyo hizi zote alama hizi zimekwenda msikitini, zote hizi alama zimekwenda msikitini, na mashahidi ni maimamu hapa na shehe wa kata, ili wa sala kata tu analitambua. Baada ya kufanya hivyo, tukaamua tuchangishane, ili kupata TV. Tukachangishana na tukapata mfadhili Mheshimiwa mbunge naye akatuchangia kidogo, tukanunua TV kwa ajili. Lakini pamoja na hayo tukaona sisi haitoshi. Ikafika sisi Kisarawe hapa, ikifika swala hili misikiti mingi na swali hili, misikiti mingi na swali hili, misikiti mingi sana na swali hili. Kwa hiyo tukaona kwa nini hili sisi tusiswali uwanjani? Kwa hiyo tukawaita mashehe, maimamu wote wa misikitini hapa, tukawaita na kweli wakaja kuja na kiongozi akiwa shehe wa kata, tukawaomba, jamani, tunakuombeni swala ya Idi ikifika hapa ya mfungo mosi ya mfungo tatu, misikiti inakuwa ni mingi na swali Idi, kwa tunaomba tuswali uwanja wa mpira. Kweli wakakubali na wakaitikia wito, tukaanza kuswali uwanjani mwaka 2024 tumeswali uwanja wa mpira kwanza Idi zote mbili, ya mfungo mosi na mfungo tatu. Tulianza mfungo tatu, tukaja mfungo mosi na tukaja mfungo tatu, na sasa tunakuja mfungo mosi. Kwa hiyo tunaswali uwanjani, lakini busara hizo na hekima hizo zimetoka hapa kwa wazee, kijiji cha Wazee Kempu, kama unavyowaona wazee waliokaa hapa na vijana ambao waliokuwa na heshima zao wanakuja hapa, tunashirikiana nao kwa kila jambo na kwa kila tukio. Kwa hiyo tukaona hivi haitoshi, tukaamua jamani, tufutulishe. Kwa hiyo tukaamua mwaka 2024 tukachanga fedha, tukakaa hapa barabarani, tukatandika majamvi. Baada ya magharibi, watu kutoka kuswali magharibi, tukaja hapa tuko pamoja, tunafuturu wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunafuturu na mwa safari hii mwezi 15 tunafuturu tena hapa hapa kijiweni kwetu kwa Wazee Kempu. Kwa hiyo kwa hayo, na tunafanya utaratibu wa kuwasaidia Watu aina mbalimbali kama vile wazee wasiojiweza, tunachanga tukipata 50,000, 20,000, 30,000 kwa nguvu zetu sisi wenyewe tunampelekea, na sio mtu, sio mmoja wala sio wawili, tunawapelekea wengi tu msaada huo wa vyakula. Na tunafanya msaada mwingine, tumekuta makaburi ambao yamezingirwa na mapori ambao yani kuna sehemu ambayo hatarishi watu wanajificha, wafanyaje? Sisi tunajitolea, tunakuwa tunasafisha lile eneo linakuwa safi, na si sehemu moja, sehemu kama tatu au nne hivi tumefanya hivyo kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo hii Wazee Camp lengo yake ni kujikusanya sehemu moja na kukaa kushirikiana na kuelewana. Kuna tofauti ndogo ndogo kibinadamu zinatokea, hizo hazikwepeki. Kwa hiyo ukikubalika sana una matatizo, ukikataliwa sana una matatizo. Lakini sasa kwa kuwa tunajaribu kutatua changamoto ndogo ndogo za kuzikana, tunatoa michango za hizo kuswali Idi, za kufuturisha, za mchango wa kingamuzi, mchango sio umeme, hizo ama kwa madogo madogo kidogo tunajitahidi kuyasevu kila muda unavyozidi kwenda, na tuna mipango mingi tu baadaye, kama tutapata fedha, tunataka tuwasaidie watoto wanaokwenda shule ili wawahi kurudi, ili jioni ndio chuoni. Kwa hiyo tuna mpango wa kutafuta taa hizi tukawatoe shule warudi majumbani, ili jioni ile ili wawahi kwenda chuoni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, mtoto anarudi nyumbani saa 12 ya jioni. Kwa hiyo inakuwa ngumu, inakuwa vigumu kwenda chuoni. Kwa hiyo tuna mawazo hayo, Mwenyezi Mungu akitujalia salama salimini. Kwa hiyo kwa uchache tu, na huyu hapa ni mzee Majee, ni mzee wetu. Huyu hapa ni mzee Mindu, mzee wetu. Huyu hapa bwana Makata, huyu hapa vijana wetu, huyu bwana wa Tundu Lissu, kuna bwana Makenzi hapa, huyu hapa bwana Luo na vijana wengine kina mzee Jumbe na wengine wapo. Hichi kijiwe kina watu wengi sana, kuna kina watu wengi sana, kina wanachama wasiopungua 70 au 60 wapo ambao walikopo hai 70 au 60. Kwa hiyo na tuna mpango wa kusajili hii Wazee Camp. Tayari shaandaa katiba, shaandaa mambo mengine, shaandaa, na tuna viongozi kama mimi ni mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, na katika akaunti yetu ipo 200 200 ipo, lakini si hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa machache ni hayo. Hii ndio Wazee Camp, ila tuna changamoto nyingi. Kama kuna msaada kutusaidia, tunafutarisha mwezi 15. Leo mwezi 10, leo mwezi 10. Kwa hiyo tuna mchango wa futari. Kwa hiyo mtu yoyote aliyoguswa au sikia alichokuwa nacho, basi amuone mwenyekiti wa wazee au mweka hazina wa Wazee Camp. Mimi nitatoa namba yangu hapa ili mwezi 15, ikifika mwezi 14 tunapanga bajeti zetu za kufutarisha mwezi 15, ambao baada magharibi mji wote tunakuja kufuturu hapa Magengeni kwa hapa kwa Wazee Camp. Kwa hiyo kama mtu kaguswa na swala hili, basi tunaomba michango yenu kwa hali na mali, mtu alichokuwa nacho mtolee. Kama TV sasa hivi mwezi wa Ramadhani tunaacha mambo yote, tumebao tumeliingiza ndani, tunaangalia dini tu hapa. Sasa hivi tunasikiliza dini tu hapa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo taratibu ndio hizo. Tunakuombeni ndugu zetu Waislamu, mtu alioguswa, sisi tunafutarisha, tuna michango ya kujenga misikiti, tuna mambo mengi yatakuja kuyafanya huko mbele. Kwa hiyo kama mtu kaguswa na swala kama hili hapa, basi hapa uongozi umekamilika kwa kamili na uko madhubuti na wazee wapo, na tuna mfadhili wetu mmoja ni mheshimiwa diwani na Mbegu Milaji, au ndio wafadhili wa Chikijiwe. Yaani sio kama Chikijiwe cha kiuni, diwani ndio mfadhili na anajua kabisa, na katika michango ya futari naye anashika na njia moja njia nyingine. Lakini isitoshe kama wewe unacho basi wanafuturu hapa zaidi watu 300 mpaka 400 wanafika wanafuturu hapa hiyo mwezi 15. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zetu Waislamu, yeyote walioguswa na jambo kama hili hapa, mtu alichokuwa nacho tunaomba achangie. Kwa hiyo nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi. Namba za simu 0789 96 22 20. Narudia 0789 96 22 20. Hiyo ni namba ya mwenyekiti ya Wazee Camp. Namba ya mwakazina hapa kichwani sina sasa hivi. Kwa hiyo nakwamba nani namba bwana mzee Mindu na yeye ongea mawili matatu. Sio namba, sio namba. Hii namba viongozi kwa ajili ya fadhili. Ongea na kamera.
Sisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa unayoniona nipo hapa ni mzee wa kijiwe hiki cha Wazee Kempu, na mimi nimechaguliwa kuwa katika kundi la Wazee Kempu, mmoja wa kiongozi wa wazee, na namba yangu ninaitoa ya Airtel Money 0693 61 51 96, 0693 61 51 96, Airtel Money.